Habari yako, karibu tena. Leo nifuatilie nikufundishe nywele nzuri sana. Jina langu ni Marietha. Basi kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, usiache kusubscribe. Hakikisha una subscribe channel yetu kwa mafunzo mengine mengi na mazuri na endelevu. Sawa? Basi leo tutakuwa na nywele yetu inaitwa butterfly. Kipekee nipende kumshukuru Mungu kwa kuweza tena kukutana kwenye darasa lingine. Sawa? Basi nifuatilie hapa nikufundishe. Hii butterfly ya kampuni ya kutoka Prima, sawa, utaifungua kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu alishakwisha kutangulia kuifungua, then utaiweka kwenye maji ya moto. Hayo maji ni ya moto, sawa. Utaiweka hapo kwa kiasi kidogo, then utaitoa. Utaweka hivyo nywele zako ambazo utakuwa nazo. Style ambayo tunakwenda kusuka hapa ni micro twist, sawa. Kwa hiyo uniangalie vizuri hapa, nikufundishe mwanafunzi wangu mzuri, nawe mteja akija unakuwa na wewe unaweza kabisa kuisuka hii nywele. Basi mahali ambapo tulipo ni Mabibo Msikitini. Mabibo Msikitini. Wewe ambaye pia ni mwanafunzi unatamani kujiunga na urembo, basi karibu MARIETHA BEAUTY SCHOOL, tutakufundisha style mbalimbali mpaka na wewe utajua vizuri kabisa. Kwa hiyo hata kama hujui kushika nywele, hilo lisikuwazishe kabisa. Wewe karibu MARIETHA BEAUTY SCHOOL, tutakufundisha na wewe utajua kabisa. Umeona kama huyu anayetusikia hapa alikuja chuoni kwetu akiwa hajui kabisa, lakini leo hii ameweza kusimama mbele ya kamera na anasuka na yeye ameweza kabisa.
Kwa hiyo na wewe ukija kwetu kuweza ni uhakika. Kwa hiyo na wewe ukija kwetu kuweza ni swala dogo sana. Tumeelewana? Okay. Kwa hiyo sasa hapa nifuatilie na mimi nikufundishe uweze kuelewa, ili mteja wako akija na wewe unaweza kumsuka hii style bila shaka kabisa. Basi utaanza kwa kupasua nywele zako tatu kama hivi hapa, sawa? Utazigawa mara tatu kama hivi. Ukishagawa utaanza kusuka kama knotless kwanza. Kwa hiyo utasuka hii nywele yake halisi kama mara mbili au mara tatu, sawa? Unaona kama hapo mwanafunzi wangu ameshasuka mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, sawa? Ukishamaliza sasa hapa unaigawa kwenye mikono yako kama hivi, unakuja kuweka rasta. Tumeona rasta yangu nitaiweka hapa katikati kama ambavyo naweka knotless, sawa? Nitaipokea mara ya kwanza, nitaenda tena nitaipokea tena mara nyingine, nitaweka tena rasta nyingine hapa. Kwa hiyo unajilimit hapa. Hapa sisi tumeweka rasta mara mbili tu. Kwa hiyo na wewe utaangalia kama unataka unene wa kiasi gani, lakini hii nywele inapendeza usuke nyembamba, sawa? Kwa mimi hapa nimeweka rasta mara mbili tu. Nikishamaliza kuweka rasta mara mbili tu, nasuka tena kama knotless. Alafu nikishafika mahali hapa nazigawa. Kwa hiyo nikishazigawa, hii moja itakuja hapa na hii nyingine itakuja hapa. Kwa hiyo ukiwa unazungusha, usizungushe, unazungusha kama Kimasai, lakini usiweke vidole katikati. Angalia vidole vyangu vilivyokaa, yaani tu vimeshikilia hii nywele, alafu anaizungusha anaipea hapa kwenye mkono, unazungusha unaipea hapa kwenye mkono, yaani tu unakuwa unachukua upande huu mwingine unaleta upande huu mwingine, hivyo unaichukua unaileta upande huu mwingine bila kuweka hichi kidole katikati. Si kama tunaelewana? Angalia hapa mwanafunzi anavyofanya. Ona, wakati anaizungusha hapa, anaichukua tu upande huu mwingine anaileta huku, anaichukua anaileta huku, anaichukua anaileta huku. Kwa hiyo na wewe utafanya kwa design hiyo. Lakini pia ukiwa unazungusha hapa usikaze, hakikisha kwamba haukazi. Tumeelewana? Ndio. Kwa hiyo utakuwa unaileta upande huu mwingine, unachukua unaleta upande mwingine, unachukua unaleta upande mwingine. Niangalie tena hapa nikuelekeze. Na kuelekeza karibia nywele 4, 5, 6. Kwa hiyo ni lazima na wewe utaelewa tu. Sawa? Kwa hiyo wewe niangalie vizuri tena ili uweze kuelewa. Nimesema naigawa hii nywele vipande vitatu kama ambavyo imegawa hapo. Alafu nikianza kusuka, nitasuka tu kama knotless. Sawa? Nitaisuka hii nywele ya mteja peke yake. Okay? Hapa anafanya mwanafunzi, sawa? Kwa hiyo ataisuka hii nywele ya mteja peke yake. Umeona anavyosuka? Akishaisuka hii nywele ya mwanafunzi peke yake, sawa? Ataigawa kama hivyo. Akishaigawa naanza kuja kuweka rasta. Nikiwa naweka rasta hapa, Sawa, naiwekea hapa katikati. Sawa, ona ninapokuja kuweka rasta. Hizi pisi zangu ziko tatu. Kwa nakuja kuchukua rasta yangu huku mwisho na hapa mwanzoni. Nikishafanya hivi nasuka tu kama knotless au kama kibutu. Sawa, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Nikakwambia hapa pia unajilimit kwenye kuweka rasta. Mimi nimeweka rasta mara mbili tu, tumeelewana. Nikishaweka naigawa kama hivyo. Si unaona? Nimeigawa, zimepatikana pande zangu mbili. Kuna hii ambayo iko mkononi huku na kuna hii ambayo iko mkono wa kushoto. Kwa hiyo hii ambayo iko mkono wa kulia naisokota, nairudisha hapa kwenye mkono wa kushoto. Ona ambavyo nasokota. Naisokota tu hapa pap, afu nairudisha hapa. Huu mkono wa kushoto unakuwa hauinuki, umekaa hali hiyo hiyo ikiwa imeshika tu nywele. Kwa hiyo huu mkono wa kulia ndio utakuwa unainuka ili kuipea pale mkono wa kushoto kama hivyo. Lakini ule mkono wa kushoto unakuwa tu umekaa, kazi yake ni kupokea kama hivyo. Unaona inavyopokea? Ehe. Nasema hivyo kwa sababu najua wanafunzi nikiwa nawafundisha hapa anashindwa kabisa, anataka kusokota kama Kimasai. Kwa hiyo ukitaka kusokota kama Kimasai haitakupa huu unene ambao unaonekana hapa, lakini pia hautakupa huu ujazo ambao unaonekana kwenye hii rasta. Kwa hiyo kuwa makini sasa hapa kwenye hivi vidole vyako unavyofanya. Kwa hiyo nitakuelekeza tena, angalia. Nimesema ukiwa unasuka utaanza kama nywele ya knotless. Nitasuka hii nywele yake halisi mara mbili au mara tatu. Ona, nimeshaisuka mara ya kwanza, nitarudia tena mara ya pili, nitarudia tena na mara ya tatu. Kama hivyo, nimeshasuka nywele yake halisi peke yake. Naanza sasa kuja kuweka rasta. Ona ninapokuja kuwekea rasta. Si hizi pisi zangu ziko tatu, nitazigawa sasa. Ona kiasi ambapo nimezigawa kama hivyo. Ona nilivyozigawa. Nakuja sasa naipachika rasta yangu hapa katikati. Nakuja kuunganisha na hii nywele huku mwisho, hiyo hapo. Napokea. Nasuka tena. Umeona? Nasuka tena. Hapa tena nakuja kuweka rasta yangu. Umeona ambavyo naweka rasta? Nitaishika huku mwishoni, alafu nitaileta hapa mwanzoni kabisa. Tumeelewana kama hivyo. Nikisha ileta hapa tena nitaisuka kama nywele ya knotless. Nitasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Umeona? Nikishafanikiwa kuisuka hivi, nitaigawa. Umeona hapa naigawa. Inakuwa pande mbili. Inakuja huku na inakuja huku. Naanza kusokota sasa. Wakati naanza kusokota, angalia mkono wangu wa kushoto ulivyokaa. Wenyewe ulivyokaa hivyo, ndio hivyo hivyo, hauinuki. Si unaona wa kulia ndio unainuka. Wenyewe wa kushoto ulivyokaa hivyo, ndio hivyo hivyo, kazi yake tu kuipokea hapo. Umeona? Ehe. Kwa utakuwa unaipokea hapa kwenye kidole gumba. Mwanzoni unaona kama haisokoteki, lakini wewe endelea, ndivyo ambavyo inakuwa na itakaa tu vizuri. Wakati unasokota unaona kama mbona haisokoteki, lakini inasokoteka na ndivyo ambavyo sasa inatakiwa ikae ili ukiachia ijae. Kwa hiyo nikiwa nasokota nakuwa naeletea hapa upande mmoja, naisokotea hapa, naisokotea hapa kwenye mkono wangu wa nini, wa kushoto. Kwa hiyo mkono wa kulia kule unakuwa unatoa unaileta hapa. Yaani simple, si umeelewa? Usisokote kama Kimasai. Ukisokota kama Kimasai haitakupea muonekano ambao unautaka. Kwa hiyo wewe nisikilize vizuri. Wewe chukue, lete hapa mkono wa kushoto kama hivyo wanafunzi wangu wanavyofanya. Unachukua unaleta mkono wa kushoto. Unachukua unaleta mkono wa kushoto. Na mkono wa kushoto wenyewe hauhusiki kuizungusha, kazi yake ni kupokea tu kama hivyo inapopokea hapo. Umeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi nitakufundisha tena nywele nyingine. Lakini usisahau, kama ni mara ya kwanza kutufuatilia, hakikisha una subscribe. Lakini pia kama unapenda nikufundishe nywele yako nyingine ambayo unaipenda, kwa hiyo niandikie hapo kwenye comment, nami nitakufundisha vizuri kabisa. Lakini pia wewe ambaye ni boss, unahitaji mdada kutoka Marietha Beauty School, wewe nipigie, hata kama uko mkoani, uko hapa Dar es Salaam, popote ambapo upo, wewe nipigie, niambie Madam Marietha, nahitaji mdada kutoka kwako, nami nitakupa mdada aliyepata mafunzo ndani ya miezi 4 na ameweza vizuri kabisa. Nina ushuhuda huo kwa kuwa wanafunzi wangu wengi wakienda kwenye kazi, sijawahi kuambiwa Huyu mwanafunzi hawezi. Hilo nina ushuhuda, na kwenye sekta hiyo Mungu ni mwema. Kwa hiyo wewe ambaye ni boss unataka mdada kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL, wewe nipigie, hata kama ni mkoani nitakuconnect naye. Kwa nini? Kwa kuwa wanafunzi wengine wakisha kuja kusoma hawapendi kubaki hapa Dar. Kwa hiyo wanakuwa huko mikoani. Kwa hiyo kama yuko mkoani na wewe uko sehemu fulani, naweza kukuconnect naye. Kwa hiyo hilo halina shida kabisa. Tumeelewana eh? Okay. Basi nifuatilie tena hapa nikufundishe vizuri tena mwanafunzi wangu mzuri. Lakini usisahau kozi ambazo tunatoa hapa, tunafundisha makeup, tunafundisha kusuka, tunafundisha kubana, tunafundisha staili zote zinazohusiana na saluni. Tumeelewana eh? Lakini pia ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kwa awamu. Tumeelewana eh? Unaweza kulipa kabisa kwa awamu, sio lazima ulipe yote kwa mara moja. Lakini kwa full course ada yake ni shilingi 500,000. Kwa single course ada yake ni 150,000. Kwa mfano, unasema mimi nataka kusomea makeup peke yake, inawezekana kabisa, utaisoma kwa 150,000. Lakini ukiwa unasema mimi nataka kusoma kubana staili za maharusi peke yake, hiyo nayo inawezekana, tutakufundisha kwa 150,000 tu. Tumeelewana? Kwa hiyo kozi moja moja pia tunafundisha, lakini short course kwa miezi 2 tunafundisha. Tumeelewana? Lakini pia kwa long course kwa miezi 4 tunafundisha. Usisahau hapo, sawa? Kwa hiyo wewe ukiwa unahitaji unasema mimi nataka kusoma tu makeup, inawezekana kabisa, tunakupokea na tunakufundisha vizuri.
Hiyo sasa unifuatilie tena hapa nikufundishe mwanafunzi wangu mzuri. Nimesema utaigawa hii nywele mara tatu. Angalia mwanafunzi wangu alipoigawa. Alafu utaanza kuisuka peke yake kama hivyo mwanafunzi wangu anavyoisuka hapo. Ukishaisuka, usisuke ikawa ndefu sana, kiasi kidogo kama hapo ndio itakuwa mwisho wetu. Alafu sasa unaanza kuwekea hii rasta. Umeona hii rasta mimi naweka mara mbili tu, ona ninapoweka. Nitaishika hapa mwishoni, alafu nitaileta hapa mwanzoni. Umeona? Nikishafanikiwa kufanya hivi, naisuka tena kama ninavyosuka noti, kama ninavyoongezea kwenye noti, nitaongeza tena. Hii inakuwa ni mara ya pili na inakuwa ni mara ya mwisho. Sawa? Nitashika hapa mwishoni, mwishoni kabisa mkono wangu nitaileta hapa mwanzoni. Simple. Alafu sasa naanza kusuka. Umeona napoiweka, naanza kusuka kama tu noti au kama tu kibutu. Tumeelewana? Lakini pia na hapa nitajilimit. Sitasuka kikawa kirefu sana. Nikifika mahali nitaigawa kama hivyo ambavyo nataka kuigawa hapa. Ona, naigawa napata pande mbili ambazo ni hizi hapa tayari. Sasa nagawa hii ya huku inakuja hapa, nazigawa zinalingana, hakikisha zinalingana ili wakati unapokuja kuzisokota zisikupe shida. Umeona? Kwa hiyo hakikisha zinalingana. Ona unavyogawa hapa. Kwa hiyo hii unayoigawa hapa, nyingine itaenda huku na nyingine itabaki huku. Tumeelewana? Tayari hapa nimeshapata pisi zangu ngapi? Pisi zangu mbili. Naanza kusokota sasa. Hii hapa ya juu itakuja hapa kwenye mkono wa kushoto. Angalia mkono wangu wa kushoto ulivyokaa. Mkono wangu wa kushoto umekaa umeshikilia tu nywele, wenyewe hauhangaiki ati kuingiza kidole hapo katikati ili niweze kusokota. Wenyewe unakaa hivyo hivyo, umekaa hivyo hivyo ukiwa umezishika na vidole vyako vitatu. Ona nilivyoshika ile nywele na vidole vitatu. Kwa hiyo nikisokota hapa, nasokota, nachukua hii nywele kutoka mkono wa kulia naipachika tu hapa juu. Pap, ona. Kwa hiyo umeona huu mkono wa kushoto haujahangaika kusokota, wenyewe kazi yake ni kupokea tu. Ona ulivyokaa. Umeona? Ehe, angalia nasokota. Ikisha sokota nailetea hapa alipo yeye mkono wa kushoto. Angalia vizuri. Siweki kama Kimasai, kuna tofauti hapa. Umeona? Siweki kama Kimasai. Ukiweka kama Kimasai unaisokota hapa katikati, alafu kidole chako kimoja kinapita kwenye hii nywele ya katikati. Usifanye hivyo. Kwa kuwa ukifanya hivyo hii nywele haitaonekana kama imejaa. Sawa? Kwa hiyo wewe utakuwa unazungusha kama hivyo, unailetea tu hapo alipo huyu mkono wa kushoto. Ona ninavyozungusha. Naizungusha tu nailetea hapo. Naizungusha tu nailetea hapa. Sizungushi kama Kimasai. Kuna tofauti ya kusuka kama Kimasai na kusokota hivi ambavyo nakuelekeza hapa.
Angalia vizuri kwa umakini, na hakika na wewe utaweza bana, kwa kuwa nimekuelekeza hapa. Sawa? Ona, nikakwambia mkono wako ule wa kushoto wenye vidole vyake havijagawiwa, sawa? So unaona viko vidole vitatu pale vimeshikilia tu nywele. Kwa kazi yake ni kushikilia tu nywele pale, alafu huyu mkono wa kulia kazi yake ni kuiletea nywele pale waliposhikilia vidole vitatu upande wa kushoto. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Okay, nitakuelekeza tena nyingine, wala usijali, mimi nahakikisha mpaka unanielewa. Tumeelewana? Ili tu mteja wako akija na wewe anataka kusuka hii micro twist, wewe unachukua tu nywele unaanza kumsuka. Usisahau unaweza kutumia nywele aina tofauti tofauti. Leo sisi tumetumia butterfly kutoka Prima, lakini pia unaweza ukatumia natural twist, sawa? Unaweza ukatumia afro kinki, inawezekana kabisa. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi niangalie tena hapa nikuelekeze vizuri kabisa. Nimekuambia utaigawa nywele yako pisi tatu kama hivyo, vijipande vitatu, si umeviona hivyo? Nitaanza kuvisuka. Nikishavisuka hapa, sitasuka kwa urefu sana, hapana, tajilimit kama hapo inatosha kabisa. Alafu naanza kuja kuweka rasta. Tumeona eh? Kwa hiyo nikasema ukiwa unaweka rasta hapa utaweka mara mbili tu. Umeona kama hii hapa sisi tunaweka ni mara ya kwanza. Umeona tunavyoweka? Na wakati ninapoweka rasta nakuja naishika huku mwishoni kabisa, mwishoni kabisa. Ona, naishika rasta yangu huku mwisho kabisa, alafu naileta hapa mwanzoni. Kwa hiyo hii nywele yangu itakaa hapa katikati ya hizi nywele tatu hapo, itakaa hapa. Utakuja kuweka hapa na hapa mwishoni. Kwa utakuja kuweka huku kwenye mkono wa kushoto huku mwanzoni na huku mwishoni. Tumeelewana kama hivyo? Yes. Tayari nikishaiweka hapa naipokea kama nywele yangu ya kibutu tu, kama ninavyosuka knotless. Sawa? Naipokea mara kwanza, mara pili na mara ya tatu. Alafu tena nitasimama, nitaweka rasta tena. Unaona ambapo naweka rasta? Naweka hapa na hapa. Sawa? Nikishaweka hapa mwanzoni, nitakuja kumalizia na huku mwishoni. Hivyo. Nikishaweka hapo, nitaisuka kama nywele ya kibutu, nitaisuka. Angalia, usisuke pakawa parefu sana bila kuanza kusokota. Kwa utakuwa unajilimit, sawa? Usije ukawa unaisuka inakuwa ndefu sana. Hapana. Inakuwa tu kwa kiasi kama hivyo. Alafu ikishafika hapa naigawa. Angalia ambavyo ninaigawa. Wakati ninaigawa nahakikisha hapa imelingana. Kwa kuwa isipolingana itakusumbua. Kwa hakikisha hapa mwanzoni unapoigawa inakuwa imelingana. Alafu sasa nikishailinganisha naanza kusokota. Nikakwambia ukiwa unaanza kusokota, angalia vidole vyako vile vya mkono wa kushoto vilivyokaa. Yaani vimekaa vile vitatu, lakini hakiingii kimoja hapa katikati. Vyenyewe vinakaa tu hivyo hivyo vilivyokaa hapo vimeshikilia nywele. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni mkono wa kulia unachukua tu nywele unaipea hapa kwa mkono wa kushoto. Ona, unachukua tu unaipea hapo. Kama hivyo, ni rahisi. Unaichukua tu unaipea hapa. So unaona hakuna kidole kilichokaa pale katikati. Kwa hiyo usiweke kidole hapo katikati. Kwa kuwa ukiweka hapo kidole inakuwa inajisokota kama Kimasai, na ikishajisokota kama Kimasai haiwezi kujijaza. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Kwa hiyo angalizo kwenye vidole vyako unavyoviweka, hapo ndipo unapopata hii nywele au hapo ndipo unapokosa hii nywele. Kwa hiyo ukiweka ukisokota kama Kimasai utakosa hii nywele, haitakupea muonekano ambao unaotaka. Utaona kama imesokoteka alafu inakuwa haijai. Kwa hiyo unakuwa makini kwenye vidole vyako hapa. Wewe kwenye kushoto kule utashika tu kama kawaida hivyo ambavyo inavyoonekana hapo mwanafunzi alivyoshika. Tumeelewana? Tunaona kule alivyoshika, kashika tu na vidole vyake vitatu, alafu anaanza kusokota. Anaisokotaje? Anachukua tu nywele kule mkono wa kulia anailetea hapa mkono wa kushoto. Unaona anavyochukua. Anachukua tu anaiweka hapa, anachukua tu anaweka, lakini kidole chake hakijakaa hapo katikati. Umeona anavyofanya? Yes. Kwa hiyo na wewe ukifanya kwa design hiyo utapata huu muonekano ambao unauona kwa huku mwisho. Umeona? Inaonekana imesokotwa lakini haijakaza na haijakaa kama Kimasai. Tumeelewana? Okay. Basi nipende kukwambia wewe ambaye unatoka mkoani usijali, karibu sana Marietha Beauty School, njoo kwetu, tutakufundisha na wewe utaweza kabisa.
Hata kama hujui kusuka nywele ya mkono, hiyo haina shaka. Tutakufundisha vizuri na wewe utaweza kabisa. Lakini usisahau, vifaa vya makeup vinapatikana hapa kwetu kwa bei rahisi kabisa. Kwa mfano, ukisema mimi nataka vifaa vya shilingi 100,000, inawezekana. Mimi nataka vifaa vya shilingi 200,000, inawezekana kabisa. Tumeelewana? Na hata kama uko wapi, sisi tuna uwezo wa kukutumia popote ambapo upo. Hiyo haina shida kabisa. Sawa? Na vifaa vyetu ni original kabisa, ukimpaka mteja havichuji. Usitegemee kununua makeup kwa Marietha alafu ikachuja. Hapana. Tunahakikisha tunakupa bidhaa ambazo ni nzuri na hazichuji kabisa. Tumeelewana? Okay. Lakini kwenye mitandao ya kijamii unatupata kwa jina hilo hilo, Marietha School of Beauty. Lakini pia wewe ambaye unatamani nikufundishe nywele fulani yoyote ambayo wewe unatamani mimi nikufundishe, usiache kuandika hapo kwenye comment. Sawa? Lakini pia nipende kukushukuru wewe mwanafunzi ambaye unanifuatilia kila ninapoachia mafunzo yangu. Lakini pia nipende kukuambia wewe ambaye unatufuatilia na kama kuna mahali haujaelewa kabisa, wewe usiache kuniandikia. Niandikie hapo kwenye sehemu ya comment kwamba Madam Marietha, mimi sijakuelewa kabisa, au Madam Marietha, mimi nimekuelewa. Sawa? Kwa hiyo hizo comment zote ni nzuri na ni muhimu kwangu, ninazipenda. Kwa hiyo kiasi ambapo hujanielewa, nitatafuta tena mbinu nzuri ya kuweza kueleweka. Lakini kama umenielewa, nitazidi tena kuboresha ili wewe uweze kunielewa zaidi. Ndio maana nasema hizi comment zote kwangu ni muhimu kabisa, wala usisite kuniandikia. Wewe ukiwa umeelewa niandikie, na kama haujaelewa pia niandikie, hiyo haina shida kabisa. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Okay? Basi mimi nataka kitu kimoja uelewe. Uelewe nini? Uelewe hapa kwenye sehemu ya kusokota. Hapa ndipo penye changamoto na wanafunzi wengi wanashindwa hapa. Angalia, umeona nilivyoweka mkono wangu wa kushoto. Mkono wangu wa kushoto umekaa hali ya kupokea tu, wenyewe hausokoti. Umeona? Unakaa katika hali tu ya kupokea. Na ukiwa unapokea, nikakwambia usiweke kidole katikati ya nywele na nywele, hapana. Wewe zishike tu, na ukishazishika unakuwa tu unapea, napea vipi? Ona, huu mkono wa kulia utakuwa unachukua tu kule nywele unaletea mkono wa kushoto. Unaona? Unachukua tu unaweka hapo kwenye mkono wa kushoto. Unachukua unaweka hapo kwenye mkono wa kushoto. Kama hivyo, unaona? Naisokota naileta hapa kwenye mkono wa kushoto. Ona? Naileta hapa kwenye mkono wa kushoto. Kwa hiyo utafanya hivyo mara zote na kwa kichwa kizima. Sawa? Unaweza ukaona hii kazi inafanywa na mwanafunzi mwanzo mwisho, hakuna mkono wangu hapo. Lakini pia hii nywele usisahau, chuoni kwetu tunaisuka. Tunaisuka kwa bei tofauti tofauti. Ukitaka saizi ndogo kidogo zaidi ya hiyo, tutakusuka kwa shilingi 100,000. Lakini ukitaka saizi kama hiyo, basi tutakusuka kwa shilingi 80,000 tu. Tumeelewana? Yes. Kwa hiyo mahali ambapo upo na unataka kufatwa pia, tuna hiyo huduma. Hiyo huduma inapatikana, tunakupea mwanafunzi. Ni mwanafunzi lakini ni ameweza. Kwa hiyo hiyo haina shida. Wewe ukisema nataka mwanafunzi anifate, anisuke popote, mimi nakupea hapa na anakufuata na anakusuka. Kwa hiyo hiyo haina shida. Tumeelewana? Okay. Basi niangalie tena hapa mwanafunzi wangu mzuri, nikufundishe tena hapa jinsi ya kuisuka hii nywele, ili na wewe mteja wako akija, basi unakuwa hauna mashaka, kwa kuwa Marietha Beauty School tayari tumesha kufundisha. Basi kama ni mara ya kwanza, usisahau kusubscribe. Lakini pia kama wewe ni mwenyeji, basi endelea kunufaika na mafunzo yetu tunayoachia kila siku. Tumeelewana? Okay? Basi nimekuambia ukiwa unasuka hapa utaigawa pande tatu kama hizo ambavyo mwanafunzi wangu ameshakwisha kuigawa hapo. Na akishamaliza kuigawa hapo, utaenda kwenye kuweka kipengele cha kuweka rasta. Nimeshaweka rasta mara ya kwanza, nitaweka tena mara ya pili. Hakikisha hapa unaweka rasta mara mbili tu. Usiweke mara nyingi, kwa kuwa ukiweka mara nyingi itakuwa nene. Tumeelewana? Okay. Kwa hapa mimi nimeweka mara mbili tu na saizi fulani, saizi ndogo, siweka marasta makubwa. Tumeelewana? Okay. Kwa hiyo nitaweka hapa mara ya pili. Nikishaweka mara ya pili hapa nitasuka.
Nitasuka kama noti. Nikishasuka kama noti, nitaigawa nywele yangu. Nitaigawa nipate pisi mbili. Angalia nilivyoigawa. Na kiasi ambapo nimeigawa, mimi nakusisitiza sana. Angalia mkono wa kushoto jinsi ulivyokaa. Ndio maana mimi nachukuaga video yani kwa karibu ili uweze kuona jinsi ambavyo mikono inapaswa kukaa. Tumeelewana? Na sehemu kama hii hapa lazima niende taratibu ili uweze kuelewa. Angalia sasa, ona vile vidole vyangu kule vya mkono wa kushoto vilivyokaa. Tumeona vimekaa katika hali ya kupokea tu. Kwa hiyo utavishika vidole vyako vitatu, alafu utakuwa unaitoa nywele kutoka kulia kuipeleka kushoto. Ni rahisi. Niangalie tena hapa. Niangalie hapa. Niangalie hapa ninavyosokota. Mimi nataka ujue hapa ninavyosokota. Kuna utofauti mkubwa sana. Na hapa ndipo watu wengi wanapochanganya. Kwa hiyo mimi sitaki uchanganye kwa kuwa nimekuelekeza vizuri kabisa. Sawa? Umeona? Unaisuka tu kama noti. Sawa? Ona sasa wakati nakuja kuisokota hapa. Nimekuambia unaona vidole vyangu vitatu vya kushoto vilivyokaa. Kwa hiyo kazi yake mimi nimeweka tu mkono. Kazi yake kule mkono wa kulia unachukua unapea tu hapa, unachukua unapea tu hapa, unachukua unapea hapa. Kwa hiyo utafanya hivyo kichwa kizima. Kwa hiyo basi mahali ambapo tulipo ni Mabibo Msikitini. Lakini pia kozi ambazo tunatoa hapa, tunafundisha makeup, kusuka, kubana, staili zote mbalimbali. Bila kusahau wewe ambaye ni boss unatamani kupata mdada kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL, wewe nipigie, hata kama uko mkoani, popote ambapo upo, mimi nitakuconnect na huyo mdada na na uhakika utamfurahia sana, kwa kuwa mafunzo aliyopata hapa ni mazuri na ya viwango vikubwa sana. Kwa hiyo hutajutia kupata mdada kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Basi nipende hapa kukuelekeza tena nywele nyingine ili wewe uweze kuelewa vizuri zaidi. Nimekwambia ukiwa unasuka hapa utasuka kama nywele ya mkono. Sawa eh? Ukisha isuka tu kama nywele ya mkono, yani kama kibutu, utakuja kuweka sasa hapa rasta. Wakati unakuja kuweka rasta hapa, hakikisha hauweki nyingi, unaweka mara mbili tu. Na nikishaweka mara mbili, nitasuka kama kibutu changu cha kawaida. Ona ninavyosuka kama knot. Nitafika mahali nitagawa kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anagawa. Na ukiwa unagawa hapa, hakikisha zinalingana. Na kama zinalingana, angalia mkono wangu wa kushoto jinsi ulivyokaa. Unaona mkono wangu wa kushoto ulivyokaa, sijaweka vidole pale katikati, hapana. Kazi yangu tu ni hiyo, nachukua huku naweka hapa, nachukua huku naweka hapa. Umeona? Sijaweka vidole pale katikati kusokota kama Kimasai, hapana. Na wewe usifanye hivyo. Wewe shika tu na vidole vyako vitatu, alafu ule mkono wako wa kulia sokota, ipe hapa kwenye vidole vitatu, sokota, ipe hapa kwenye vidole vitatu. Utafanya hivyo mara zote. Angalia tena hapa nikuelekeze. Umeona? Nitaisuka tena kama nywele yangu tu ya kibutu, kama knotless. Sawa? Nitaisuka kama knotless. Nitagawa hapa pande zangu zote tatu. Sawa? Nitagawa hapa mara tatu. Nikishaigawa mara tatu hapa nitaanza kusuka. Nitasuka kama knotless. Ona, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Unajilimit pia hapa. Usisuke ikawa nyembamba, hapana. Nikishamaliza hapa nitakuja kupachika rasta. Ona ninapopachikia rasta kati kati ya hizi nywele zangu. Pap, umeona? Nakuja kuishika hapa, naweka hivyo. Nikishaiweka hapa naipokea, nasuka tu kama noti. Nikishaisuka kama noti naanza kusokota. Nitaigawa alafu nitaanza kusokota. Niangalie hapa ninavyosokota. Umeona? Mkono wa kushoto umekaa, hali yake ni kupokea tu kama hivyo. Unaona? Unapokea, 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 unapokea hivyo hivyo hivyo. Wenyewe hata uhangaiki kusokota. Kazi yake tu ni kupokea hapo. Ndio maana nakwambia ukisokota kama Kimasai, umeona huu ujazo huku mwishoni unakuwa haupati. Lakini tu ukisokota kama vile ambavyo nimekuelekeza hapo, ndipo utapoweza kupata huu ujazo kwenye hii nywele. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Okay, basi kama hujanielewa wewe niandikie hapo, Madam Marietha, mimi sijakuelewa. Na kama umenielewa niandikie hapo, Madam Marietha, nimekuelewa. Kama hujaelewa nitakufundisha tena, sawa eh? Kama umeelewa basi inakuwa ni vizuri, na kama hujaelewa pia Nitalirudia hili somo. Tumeelewana? Kwa hiyo nikakwambia wakati unasokota hapa, vidole vyako angalia sana jinsi ambavyo vinakaa, hivi vidole vitatu vya upande wa kushoto, hapo ndio penye changamoto. Kwa hiyo angalia vidole vyako vya upande wa kushoto jinsi vinavyokaa. Tumeelewana eh? Kwa unaweza ukaona hii kazi imefanywa na mwanafunzi mwanzo mwisho, hakuna mkono wangu hapo. Kwa hiyo unaona huku juu ambavyo zinakuwa zinajaa. Nikisema juu, juu ni huku mwishoni kwenye hizi nywele, ndio eh? Sio pale chini, huku juu, juu mwishoni unaweza ukaona ambavyo zimejaa. Unaweza ukaona hii kazi inafanywa na mwanafunzi. Hao ni wanafunzi waliotoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Kwa hiyo baada ya hapo tutaweka povu vizuri kabisa. Umeona ambavyo ameweka povu, alafu ameshazibana, na huo unakuwa ni muonekano wetu wa mwisho kabisa. Kwa hiyo binti amefanya kazi nzuri na ameweza kabisa. Unaweza ukaona hii kazi imefanywa na mwanafunzi mwanzo mwisho, mwanzo mwisho wamefanya wanafunzi wangu. Kwa hiyo unaweza ukaona amefanya kazi nzuri sana na ya kupendeza, mpangilio mzuri, kila kitu unafundishwa MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Sawa eh? Kwa hiyo hata kama na wewe hujui, hiyo isikutie hofu. Hata yeye huyu aliyesimama hapo alikuwa hajui kabisa, lakini unaweza kuona hii kazi ameifanya kwa weledi, ameifanya vizuri kabisa. Kwa hiyo wewe kutokujua isikupe shida. Ndio maana tupo sisi walimu, tutakufundisha mpaka utaweza. Unaweza ukaona hizo ni style mbalimbali, nywele ni nzuri, imekaa poa. Basi bye, tukutane tena kwenye darasa lingine. Bye bye.